Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, Na one term is real.
Yes. Mtoto wa mama Ngina. Kabisa.
Na mimi nataka kusema kitu kimoja kwa mambo ya corruption. Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto hajatuambia ni nani alikula pesa ya Arror na Kimwarer, ila alituambia ni only 7 billion ilifanya nini? Ilipotea. So Mheshimiwa Rais, mimi ningependa kuona wewe umeshika wale walikula pesa ya Arror na Kimwarer kule Elgeyo Marakwet. Secondly, Mheshimiwa Rais, ningependa kuona wale wa jamaa ulikuwa unawasukuma during election ukisema kwamba wao ni COVID billionaire wako hapa Kenya wanatembea. So ningependa kuambia Mheshimiwa Rais, mimi siwezi lipa SHA, mamangu hawezi lipa SHA, na Mohamed Abdi mwenyekiti wa SHA anakula na Aden Duale, we cannot tolerate. Siwezi. Na mimi nataka kuambia Wakenya mbona naimba two term. Wewe unang'ang'ana unafanya jua kali unapeleka 7,800 kwa mwezi, kwa mwaka unampelekea Mohamed Abdi mwenyekiti wa SHA. Wao ndio wenye hospitali ambayo Landman Hospital yenye iko hapo Isili, nyingine iko huko sijui la work, sijui la work.
Elgwat.
My friend, lazima tuambie Mheshimiwa Ruto the same same way ulivunja NHIF kwa mambo ya propaganda zoom no jinga zoom no kateli zoom, ukidai ya kwamba NHIF ilijaa ukora, the same SHA.
Avunje.
Sahi SHA kabla utibiwe wanapiga simu wana confirm ya kwamba mjukuu wa bunduki amekuwa admitted Mama Lucy. Set, ukitolewa pia wanapiga simu payment. Ni nani ana prove payment? Si ni hao wakora. Mwenyekiti wa nini? Wa SHA. Juzi ulikuwa na huyu mfanyabiashara huyu anyanyonya damu ya Somalia. Huyu Aden Duale. Akitetea huyu mkora, huyu Mohamed Abdi. Akitetea anatetea mkora mwenzake. Elwak huko kuna vita. Na ndio maana nasema ukiangalia pesa inapotea Kenya through education capitation inapotea Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo. Mahali kuna vita hakuna mtu anaenda kuchunguza hizo shule. Ndio hii pesa inasemekana hizo shule iko wapi? Maeneo ya Baringo. The same same mwana SHA inakuliwa wapi? Homa Bay na huko Northeastern. Homa Bay kuna hospitali ambayo ilifungwa almost 10 years ago level 4. Nyandiwa dispensary. Lakini Nyandiwa amepokea 20 million. Nani ametuma? Mwenyekiti wa SHA Abdi Mohamed pamoja na huyu mkora mwenzake Aden Duale. Then wewe ng'ombe unakuja tutam. Na mamako na pesa yako inakulwa.
Akuja aje mjukuu?
Tutam. Ndugu zangu, wakati imefika tuambie William Ruto ya kwamba Mheshimiwa Rais, wacha kusunguka nyuma ya msitu.
Kabisa.
Wewe ndio unajua wale wanakula pesa na ni wewe ndio unawapea. Namni Gachagua amesema during impeachment hapa. Pesa imetembea kiolalolela.
Mingi sana.
Pesa mingi. Basi sasa rais anaona sisi ni fala kwa sababu ule governor wa Kericho anataka kutolewa, anahusia senator kwa tutanyoa huyo governor wa Kericho na chupa. My friend, unacheza na watu bwana.
Anaona na deal na magunia.
Wacha bwana, hapa kuna gunia. My friend, ukishinda kile wabunge hautashinda kile wananchi Mheshimiwa Rais. Huwezi. Unaweza nunua hadi Raila Odinga na wengine. But akili yetu kama wapiga kura, my friend William Ruto, nataka kuambia kitu moja Mheshimiwa Rais. Kama uko na akili ya kuiba kura, my friend, uko mahali pabaya. Kwa sababu ukipiga mbili tunapiga 20. Na hii tunakuhakikishia mahali utapata kura 1000 tunakupea kura 10. 990 tunapea opponent. Ujanja ya kura tumejua Mheshimiwa Rais. So huwezi kutuhusia uoga na watu wachache. Ule girlfriend wa ODM natoka Wajir. Ule wanang'ang'ania mwana bwana kwa parliament. Huyu anaitwa sijui Fatuma sijui nani. Ati wanasema wataiba kura. Unaiba kuna. Unaiba nini? Ningependa kuambia Wakenya mambo ya uizi, Mheshimiwa Rais lazima apigane kabisa na wache kutudanganya. Saa hii juzi alikuwa na Wakisii 10,000 State House, leo amekuwa na Wakiambu. Wewe unafikiri pesa ngapi inapeana hapo? Kila mtu anatoka Ikulu na shilingi 10,000 10,000 10,000. Then unafikiri hiyo pesa William Ruto anatengeneza? Kwani Ruto amekuwa Delaru? Ruto ndiye amekuwa Delaru Kenya. My friend Mheshimiwa Ruto, fanya kazi. Usipofanya kazi, hata ushikane na Raila Odinga, chukua Kalonzo, Chukua nani saa 12 idhi dala apaga Rio saa 12 Sugoi Express.
Bani. Unaenda home.
Tena gari yako haina tajam, tutatoa bump Express. Wacha kutubeba bwana Mheshimiwa Rais.
Mjukuu hataki Ruto bwana.
Saa hii shule imefunguliwa, capitation haijatumwa ya tamenyelisha.
Ati hakuna bam.
Saa hii watoto wako shule, hajatuma pesa ya capitation, but pesa ambayo inalipwa kwa SHA shule hizo hospitali gushi iko, lakini pesa ya capitation education haiko. Angalia, wako radhi kulipa 100 billion shule yenye haiko, but shule ambayo ina exist haiwezi tumwa pesa. Then ukuja hapa kurudi kwa black. We ni ng'ombe kabisa. We ni ng'ombe sana, useless. Kama wengine unaambia ana support Ruto, ukiambia una support Ruto aje, ajui. Raila amewahi fanya nini ajui. Ni ng'ombe bangi mingi. Wewe support Ruto ni bangi mingi. Ukiambia hata Ruto una support Ruto kwa sababu gani? Nini amefanya? Ati mimi napenda tu Ruto tu. Ati kwa nini ulikuwa unachukia? Ninamchukia tu. My friend, hizo ni bangi na jaba.
Raila akicheka kwa saa.
My friend, ati mtu anakuambia Raila akicheka kwa sawa. Si ni jaba imejaa kila mtu. Mambo ya Nairobi. Mheshimiwa Sakaja, hatuna time, hatuna wakati, hatuna hata sekunde na wewe.
Ati hakuna bumps ya kuwaste.
Ungeshaenda jana juzi ukiendanga.
Ya kuwaste angeshaendanga kabisa.
Enda ukiendanga.
Akwende kabisa.
Mambo ya sijui tap to eat yetu tutaki kujua my friend. Kwani wewe unatulishia watoto kwa nyumba yetu bwana? Ati tap to eat dengu ya hivi. Dengu hata haina ladha. Then unatuambia my friend Gachagua ato nani?
Akwende. Kaunti en kanye?
Huyu rafiki huyu adui ya Gachagua huyu. Huyu nani Sakaja? Sakaja tolewe. Tap to eat tutalisha watoto wetu, enda. Kama huwezi tuajiri, unatuteje tap to eat?
Aende.
Kwanza unatuibia. My friend, 300,000 wanafunzi. Piga na shilingi 5, anatengeneza pesa ngapi kwa siku?
Pesa mingi sana.
Pesa ngapi hiyo anatengeneza kwa siku?
300 million, 300 million.
Then upige hesabu yako. Huyu jamaa then akaleta chakula yenye fika hata milioni 5. My friend, sisi wajinga Sakaja. Sakaja ndio mtu useless.
Mwizi.
Kabisa.
Sakaja ndio mtu bure.
Mwizi.
Mwizi.
Sakaja ndio afai.
Kabisa.
My friend, punguza maji za bwana gavana, punguza maji.
Yeye pia ataenda. Ataenda.
Ati Sakaja anatuambia ati oh mimi ni governor, ati ni ngumi mbwekse. Mbwekse gani?
Ati Lombo to.
Ati una lombo tofu nani?
Watu wamechoka na wewe
Tumechagua jangili anatuongelesha lugha ya kijangili ati ni lombo tofu. Una lombo tofu nani?
ati Lombo top.
My friend, mimi ninasema ngumi mbwekse, enda ugonganga ukiweka express, utakuwa kwa boot. Ruto anaingia Sugoi anakuacha hapo kwa junction ukilekea.
Kwao ni wapi?
Kwao ni wapi?
Ukilekea Trans Nzoia. Ukienda bwana.
Uganda. Nasikia alitoka Uganda.
Wacheni mchezo. Na hii nataka kuambia MCS, kuleni pesa ya Sakaja, lakini mtoe Sakaja kwa sababu Nairobi inanuka.
Kabisa.
Nairobi inanuka.
Nairobi, Congo, East Africa, hizo ndio nchi chafu zaidi.
Imeoza.
Nairobi, Congo, Uganda. Hizo ndio nchi chafu sahi Afrika. Tanzania hapa juzi imekuja, Tanzania sasa ni safi, Rwanda safi. Then tunaambiwa ngumi mbwekse, mtu ambaye anakula rege Jamaica. Mtu anaishi kwa bar, ati ngumi mbwekse. Mheshimiwa Governor, tulikupenda lakini sasa upendo uliisha kama sasa upendo uliisha Mheshimiwa Governor. Kanyaga kubwa kubwa ukienda. Jambo la mwisho. Wale wa watu wa Ruto. Utafiti leo imetoka. Kenya kwa ranking number 98. Hiyo ni ranking ya Kenya.
Kwa development.
Umaskini development kitu gani? Anapata wapi? Kama sisi tuko namba jirani ya Bangladesh, tuko jirani ya Bangladesh.
Hapa.
Hebu angalia. Yaani Kenya since 2021 hadi 2025, huyu Tanzania, huyu mama ambao watu wanatukana hapa.
Suluhu.
Huyu mama Suluhu, my friend, uchumi ya Tanzania inaimarika. Uchumi ya Rwanda inaimarika, but uchumi ya wakora, ya pasta na mtu ya kitendawili inaporomoka. Then watawaambia tututam. Aibu, mama ambayo
Mchapa kazi.
mumama imeshinda William Ruto.
Mchapa kazi.
Ruto anatuambia kuna PhD. Sasa tutaweka PhD kwa sufuria tupike. Hiyo PhD tutalipa kwa shule. Ati mimi mjawahi pata president kwa PhD. Sasa hiyo PhD itakuwa sukari ya shule.
Hakuna.
Tanzania imeimarika kiuchumi, Kenya imeporomoka. Fanya utafiti ya kibiashara. Tanzania through Mama Suluhu imeshinda Kenya mara 100. Shilingi ya Kenya inadorora. Sasa tuchukue 1000, enda naye Arusha. My friend, Mtanzania atachukua. Atakwambia nipe dola. Hawezi chukua. Pesa ya Tanzania, pesa ya Kenya imelose value. Sisi tunapiga hapa, oh, tumesoma, umesoma na unatukana watu kwa TikTok. TikTok yenye haikulipi inalipa Mchina. Na nani ng'ombe? Oh, Tanzania sijui Tanzania ni mbaya. Tanzania ni mbaya na kitunguu ya Tanzania.
Tanzania mbaya, mchele ni Tanzania. Tanzania mbaya, mahindi ya Tanzania kama kwanza hao watu maskini kini wanatukana watu kwa TikTok. Watu wananunua mahindi choma ya shilingi 20 na mahindi nini? My friend.
Hiyo utafiti umesema
Wacha bwana, we hizi ni vitu ya kokomra. Hii najua wewe ni mtu ya Ruto bwana. Acha kitu propaganda.
Copy analeta copyright hapa.
Unaleta copyright bwana. Na malizia nikisema hivi.
Vitu ilichapwa copyright kitambo.
Lazima tuambie Mheshimiwa Ruto. The way president wa Tanzania anafanya kazi, tutakuuliza Mheshimiwa Rais, why Kenya? Why? Kenya inapanda kuanguka zaidi, Tanzania inamarika. Then mnaambiwa ya kwamba ati Kenya iko wapi? My friend, tunaanguka.
Kenya, ona Kenya maliko. Si mjukuu ako sawa?
Wewe unatuambia nini bwana? Unatuambia nini ambacho tunaambia bwana?
Ndio top 1, huwezi kuwa hapo.
Nataka kuambia wale watu wa two term, ngojeni maandamano. Mungu awabariki.
Kabisa.